Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inakusudia kupandisha kiwango cha chini cha pension kutoka 40,000 hadi 60,000 kwa mwaka wa fedha 2015/2016. Akiwasilisha bajeti ya mwaka 2015/2016 katika Baraza la Wawakilishi, Waziri wa Fedha wa Zanzibar Omar Yusuf Mzee amesema ongezeko hilo la pension litawahusu wazee ambao wanapata kiwango cha chini cha pension. Taarifa zaidi na Kulthum Ali kutoka Zanzibar.
Akiwasilisha bajeti ya mwaka huu wa fedha 2015/2016 ndani ya Baraza la Wawakilishi mjini Unguja, Waziri wa Fedha Zanzibar Omar Yusuf Mzee amesema ongezeko hilo la pensheni litawahusisha wazee ambao wanapata kiwango cha chini cha pensheni. Hata hivyo, amesema serikali inakamilisha taratibu za kuwatambua wazee wote waliofikia miaka 70 ili waweze kupatiwa vitambulisho vya kuwatambua na baadaye taratibu nyingine zitafuata ndani ya kipindi cha miezi 10 ndani ya mwaka huu wa fedha.
Nina furaha kulitangazia baraza lako tukufu kuwa kuanzia tarehe 1 Aprili ndani ya bajeti hii mwaka 2016 serikali itaanza kuwalipa pensheni wazee wote waliofikia umri wa miaka 70. Universal pension. Hii Mheshimiwa Spika, uwe umefanya kazi serikalini au hujafanya kazi serikalini.
Mheshimiwa Omar amesema kuwa katika mwaka huu wa fedha 2015/2016 serikali itaendelea kuimarisha sekta ya elimu, afya, hali kadhalika na miundombinu sambamba na kuangalia zaidi wazee, jambo ambalo limepangwa kutekelezwa katika kipindi hiki cha mwaka huu wa fedha.
Kwa kuanzia mwaka wa fedha 2015/16 michango yote wanayotozwa wazazi kwa elimu ya watoto wa skuli ya msingi imefutwa. Hakuna mzazi atakayetozwa malipo yoyote kwa mtoto anayesoma skuli ya msingi ya serikali. Serikali itabeba jukumu la kuwasomesha watoto wote. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa elimu ya sekondari, serikali inajipanga ili nako elimu yote iweze kutolewa bila malipo. Kwa kuanzia kwa mwaka wa fedha 2015/16 serikali inafuta rasmi malipo yote yanayotozwa wazee kwa ajili ya mitihani ya kidato cha pili, kidato cha nne na kidato cha sita. Jukumu hilo.
Katika mwaka huu wa fedha 2015/2016 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepanga kutumia bilioni 830.4, kwa kazi za kawaida imepanga kutumia bilioni 431.4 na mipango ya maendeleo itatumia bilioni 399. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.